Tukiwa zamu na Dr. Bundala, tulikuwa sisi kwenye department ya emergency preparedness.
Mhm.
Kwa hiyo inapotokea tukio lolote lile, sisi tulikuwa tunakuwa mstari wa mbele.
Mm.
Kwa hivyo sisi tukupokea pale OPD ukiwa umeloa damu. Huyu baba suruali yake ililoa damu kutoka mwilini mwako.
Mm.
Kwa hivyo nilipokupokea pale OPD tukakuingiza emergency pale.
Mm. Nilikuwa bado macho lakini.
Nataka nikupe sentensi ya mwisho uliongea na mimi. Basi kwa sababu nilikuwa giant pale.
Mbona sikukumbuki?
Huwezi ukanikumbuka. Kiukweli mheshimiwa uliumia.
Eh.
Yaani tulikwambia uliumia.
Mm.
Sasa tunashika mkono unaning'inia.
Mm. Mm.
Tukikamata huku unaning'inia.
Unaning'inia. Mm.
Tunashika huu mguu unaning'inia.
Unaning'inia. Mm.
Sasa tunapoendelea kucontrol ile bleeding, wewe unaendelea kutoa damu.
Mm.
Ikabidi sasa tuchukue ile toroli. Tulikuwa mimi na dada mmoja nesi anaitwa Eliza.
Mm. Mm.
Dokta anakimbia sasa, huyu Dokta Bundala.
Mm. Mm.
Tunakimbizana, tumeshachukua ile toroli tunakimbia. Tulikimbia mpaka theater.
Mhm.
Kufika pale bahati mbaya tukuta madaktari wamemaliza operation sasa wametawanyika.
Mhm.
Wakiwa wametawanyika, ikabidi sasa mimi na huyu tuliotoka OPD tuendelee na wewe mpaka watakapokuja masajoni wakubwa.
Mhm.
Alipigiwa Dr. Samuel, alikuwa ndio kijana wa kwanza kuingia pale.
Mhm.
Tulikuwa tunasubiria nani? Dr. Ibenzi.
Mhm.
Tukiendelea nikasema hapana. Dokta, mbona mimi naona anaendelea kubleed? Ndipo nilipochana nini?
Mm.
Ile bukta yako mimi nilichana.
Mm. Mm.
Kuja kuangalia ndugu yangu kiuno kimekwisha.
Nilikuwa nimevaa bukta, nilikuwa nimevaa suruali.
Bwana wewe, suruali tulituvua OPD. Suruali tulikuvua OPD. Nielewe, tulichana. Mheshimiwa, tulichana OPD kwa sababu tunaongea mimi na wewe, si mimi naongea kwa sababu niko huru.
Sinauliza.
Tunamuona anapumua. Lakini kiukweli baba aliumia.
Sinauliza.
Sisi hatukuwa wasemaji, lakini mimi ndio muuguzi niliyempokea na hata dereva ndo nilimkabidhi zile nguo. Mheshimiwa Mbowe kasimama hapa, nikamwambia hapana, usichukue picha yako. Kwa hiyo mimi nimeshika zile nguo zako, nimetoka nazo theater, ninafanya nini?
Mm.
Nampa. Kabla sijatoka, mara ya mwisho umeanza kusweti, huyu dokta anakutundikia drip mkono mwingine. Ulichotamka ulisema, please doctor, do something for me and then you come. Ukarejea. Nilitoka na damu pale, mtu wa maabara alikimbia kupima, ulikuwa na damu 3. Naongea mbele, unajua tuseme ukweli mbele za Mwenyezi Mungu. Dokta huyu dokta nani, mheshimiwa, damu ilikuwa 3. Kilichoendelea nafikiri unajua. Mimi kama muuguzi ndivyo niliishia pale, nikakabidhi nguo, damu tukaanza kuleta sasa damu, kuwekewa damu kwa madaktari, ukiendelea na operation.
Tajuaje? Najuaje? Maanake mimi nimeamka niko eh. Mm. Mm.
Ndiyo mwisho wangu wa historia. Ulichotamka neno la mwisho ukapoteza fahamu, kaniambia tu doctor please do something for me. Ndio uliongea Kiingereza hiyo.
Mm.
Ukuongea Kinyaturu kwamba mwenye hapa jamani tendea msaada. Kweli.
Eh?
Kwa hiyo ndivyo.
Pole.
Asante.
Eh?
Kwa hiyo
Pole, maanake nyie mnaona vitu vya ajabu sana.
hapana, ni vya kawaida, ni vya kawaida.
Eh? Mi sikuviona vyote hivyo.
Huwezi kuona mheshimiwa, huwezi kuona.
Eh?
Yaani umshukuru Mungu wako kwamba una Mungu mpaka sasa upo, sisi tunafurahi.
Pole sana.
Unajua sisi watu wa hospitali tukifanya kazi afu mgonjwa akapona, sisi tunapata baraka na tunashukuru. Kwa hiyo kwanza sikutegemea kama siku moja ningekutana na mheshimiwa.
Halafu sasa kwa nini mnajificha?
Naweza kuuliza jambo?
Manake mimi nafahamu madaktari wangu wote wa Nairobi na manesi wangu.
Yeah. Yeah.
Eh? Wa hapa wewe ndio nakuta mtu wa kwanza.
Mutiso. Mutiso.
Kweli? Eh?
Yaani unajua protokali za Tanzania ziko tofauti. Kwa hiyo kwanza ile siku tu napigwa picha yule mchajiri sasa simameni pembeni, hamtaki kuonekana na wanasiasa. Kwa sababu ni general, unajua ilijaa. Pale palijaa hospitali nzima, yani unasikia watu walijaa hivi. Sasa pale ukawa tunaogopa kwanza usalama wako. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia theater bila kuwa na kitambulisho. Na tulifunga milango yote. Sisi wa huku mapokezi tukaendelea kurudi kuendelea na kazi zetu, huku tukiendelea kupata taarifa jinsi unavyoendelea. Umeondoka kwenda Nairobi, lakini chupa kama damu baba ulikula. Damu ulimeza.
Nilimeza. Hawa madaktari ni kina nani?
Ila ukumeza.
Hawa madaktari ni kina nani?
Alikuwa Dr. Samuel, Dr.
James.
Ibenzi
Mhm.
ndio waliokuwepo pale.
Una simu zao?
Baadaye na wauguzi, Ibenzi ni naye, Samuel ni naye,
Aha. Bado wako hapa?
Yes.
muuguzi ambaye tulikupeleka wote tulikimbia naye alikuwa Dr. Bundala, mimi na muuguzi alikuwa anaitwa Elizabeth Chindoni.
Mhm.
Ndio tukufikisha mle ndani theater. Yeye akatoka, ila tulibaki mimi na nani? Na huyu dokta tukiendelea kukuhudumia hadi wale watakapoingia. Tulijitahidi.
Kwa juhudi zote kutundikia drip nini, kwa kuanza kwenye kile kitanda cha operation. Kwa hiyo wakaja wataalamu wakaendelea na wewe, ila nafikiri kipindi hicho sijui kama ulikuwa unaona tena, kwa sababu wewe ulipoteza fahamu nikiwa nakutundikia drip, ukaniambia tu doctor please do something for me and then ukalala. Asante, ndio hivyo tu.
Twende basi nani kwetu Mahambe leo. Manake naenda napeleka msiba sawa basi.
Mimi niko msibani hapa mzee, nimefiwa.